Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kwanza kabisa turegeshe shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kutukutanisha tena siku ya leo katika darasa letu hili la Hadiqatul Maut, tukiwa leo tuko katika usiku wa kuamkia Ramadhani ya 23, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuafikiwa kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kama namna mwezi tulivyoanza nao kwa vizuri tuweze kumalizana nao kwa namna ambayo itamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, katika darasa yetu ya juzi katika masala ya Hadiqatul Maut tulikuwa tukikumbushana dalili za kuwa mwanadamu atafufuliwa. Dalili za kuwa mwanadamu atafufuliwa ni zipi? Na katika kuzizungumza dalili hizi tuliwahi kushiria baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo tuliyoshiria ni kuangalia ardhi zilizokufa na namna Mwenyezi Mungu anavyozihuisha. Tuamini kuwa ni dalili ya kuwa mwanadamu akifa atahuishwa. Hii ni dalili mojawapo. Miongoni mwa dalili ni kuangalia watu waliokufa katika historia na Mwenyezi Mungu akawafufua watu wale na wakaishi watu kama wale. Tukapata baadhi ya mifano ya kina yule bwana katika Bani Israil na Uzair, na mifano yote imo ndani ya Qur'an. Na nyuma, zama za nyuma, tuliwahi kuzungumza katika silsila ya durusi hizi ombi la Nabii Ibrahim alayhi salam alilomuomba Mwenyezi Mungu akimwambia, arini kaifa tuhyi almauta, nionyeshe watu waliokufa wawahuisha namna gani. Mwenyezi Mungu akamwambia, kwani huamini? Akamwambia, bala walakin liyatma'inna qalbi. Mwenyezi Mungu akampa baadhi ya mambo ambayo atakikana ayafanye ili aone vipi Mwenyezi Mungu huhuisha waliokufa.
Miongoni mwa dalili tulizoziona katika darasa yetu ya juzi ni mwanadamu alikokuwa, vile namna mwanadamu alivyoanza akawa si chochote, kisha mwanadamu akaumbwa akawa ni chochote. Basi Mwenyezi Mungu yule yule hashindwi mwanadamu yule yule kumrejesha kama namna alivyokuwa si chochote. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Mwenyezi Mungu amzungumzia mmoja katika kafiri wa Makka, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa daraba lana mathalan, ametupigia sisi mfano. Huyo bwana yuwatembea akaona mfupa ambao umeoza, umetakalika takalika, akaushika ule mfupa, kisha akawa yuwasema hivi, Mwenyezi Mungu awezaje kuuhuisha mfupa kama huu? Yani auregeshe nyama, auunganishe na kiungo chake mpaka mfupa huu ufanye kazi vile vile. Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume aya katika suratu Yasin, aya za mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wadharaba lana mathalan, ametupigia sisi mfano. Mfano wenyewe ni kwamba huu mfupa nitahuisha vipi? Wanasiya khalqa, yeye mwenyewe amejisahau alikuwa vipi. Qala, akasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha huu mfupa wakati huu mfupa umeoza umetakalika? Qul, sema Muhammad, kumwambia huyo asi na wengineo, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayeuregeshea uhai mfupa huo ni yule aliyeuumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim. Kwa hivyo miongoni mwa dalili za kwamba mwanadamu atafufuliwa kama namna tulivyozungumza majuzi, ni mwanadamu alikuwa hayuko kisha baadaye akaweko, na mwanadamu kama huyu atakuja kuwa hayuko. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mwamkufuru Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwatan, nyinyi mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akawarejeshea uhai, thumma yumitukum, kisha kuna wakati Mwenyezi Mungu atawafisha, thumma yuhyikum, kisha baada ya kuwafisha atawarejeshea uhai. Uhai wa pili ndiyo kufufuliwa, thumma ilayhi turjaun, kisha baada ya kufufuliwa sote tutarejea kwa Mola Jalla Jalaluhu. Haya yote maashara almuslimin tuliyazungumza katika darasa yetu ya juzi, na leo biidhnihi taala tutaka tuzungumze watu watafufuliwa vipi makaburini. Je, sote tutatoka hali moja au kuna watu watatoka namna nyingine na watu watatoka vingine? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuyazungumza masala haya ya kufufuliwa na namna ya watu kufufuliwa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume asema yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mwanadamu atafufuliwa kwa namna alivyokufa. Kila mwanadamu atafufuliwa kwa namna alivyokufa. Ikiwa mtu amekufa katika klabu cha ulevi, atafufuliwa katika klabu cha ulevi, au atafufuliwa hali ya kuwa ni mlevi, kama namna hadithi nyingine zitakavyokuja. Ikiwa mtu atakufa yuko msikitini mathalan, au mtu amekufa yuko ndani ya swala, basi na siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa yuko ndani ya swala. Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Mtume asema kila mja atafufuliwa juu ya hali ambayo atakufa nayo. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, idha arada Allahu biqaumin adhaba, Mwenyezi Mungu akitaka kuteremsha adhabu kwa watu, asaba al'adhaba man kana fihim, ile adhabu itawapata walioko ndani ya watu wale. Thumma bu'ithu ala niyatihim, kisha kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake. Hadithi hii ya Bwana Mtume yamaanisha ya kwamba katika kufufuliwa, katika kuteremshwa adhabu hutuenea sote. Mtume amuuliza, Mama Aisha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia anahliku wa fina salihuna, je, twaweza kuangamia wakati katika sisi kuna watu wema, kuna watu wazuri? Yani hii Bamburi yaweza ikaangamizwa wakati kuna watu alhamdulillah waswali, kuna watu alhamdulillah waenda hija, kuna watu watoa zaka. Mama Aisha amwambia Mtume, anahliku wa fina salihuna, twaweza kuangamia wakati katika sisi wako watu wema? Mtume akamwambia naam, ndiyo. Idha kathura alkhabath, uchafu ukiwa mwingi watu waweza kaangamizwa wote. Thumma yubathuna ala niyatihim, kisha kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake. Na ndio ukisoma katika historia, maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wamewaangamiza katika kuruni zilizotangulia, walikuwa hawafanyi makosa, lakini walikuwa wamenyamazia makosa. Mwenyezi Mungu akawaangamiza, kisha siku ya Kiyama kila mmoja atafufuliwa kwa nia aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu katika Bani Israila kuna watu aliwazuia kuvua siku ya Jumamosi. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, hakuna kuvua Jumamosi. Lakini Jumamosi waliokatazwa kuvua ndiyo siku ambayo samaki huwa ni wengi baharini. Bani Israeli akawafikiria, tutawala vipi samaki wa siku ya Jumamosi na tumeambiwa tusivue? Hawa mabwana wakawa huweka nyavu zao Ijumaa jioni, huenda kastega kule baharini nyavu. Jumamosi hawaendi kuzichukua nyavu, huenda Jumapili wakazichukua. Wakiulizwa wasema la, sisi hatujavua Jumamosi, tumeweka nyavu zetu lini? Ijumaa. Bani Israila wakagawanyika makundi katika hichi kijiji, na hichi kisa katika Qur'ani kimeelezwa sana. Mwenyezi Mungu amekiita Hadhiratul Bahr, manake ni kijiji kiko karibu na bahari. Waligawanyika makundi. Kundi la kwanza walikuwa wakivua wakila, lakini kuvua kwao ni hiyo tulivyosema, huvua Ijumaa. Kundi la pili hawavui, wawaambia wenzao, jamaa, nyinyi vueni, lakini mkileta tutakula, lakini sisi kwenda kuvua hatwendi. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu wakasema, jamaa, nyinyi vueni, sisi hatuambii kitu, na mkileta samaki hatuwali. Kundi la nne likasema, jamaa, nyinyi mwamwasi Mwenyezi Mungu, sisi bana tutaondoka hapa mahali, tuwaache nyinyi na kumwasi kwenu Mwenyezi Mungu. Hili kundi la nne likajenga ukuta mkubwa, wakawa wale wenye kuvua na wenye kula na wenye kuangalia, lakini waishi na wao vizuri, wako sehemu moja, na hawa ambao hawataki kabisa yale mambo wako sehemu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wale wanaofanya yale matatizo na wale wanaokula na wale ambao kwamba waishi nao, Mwenyezi Mungu akawateremshia adhabu. Ni adhabu gani aliyoteremshia?
Mabwana wa upande huu wamelala, wakaamka asubuhi wasikia upande wa pili kimya. Na si kawaida. Kawaida watu wakiamka siku ya pili huwa kuna mayowe, kuna fujo la watoto, kuna fujo la mabiashara, kuna fujo la watu kuitana waende baharini wakavue. Mbona leo ni kimya? Kimya hichi ni cha nini? Wakamwambia mmoja wao, hebu panda uangalie. Yule bwana akipanda akichungulia, aona watu wote mji mzima, wote sura zao ni nguruwe na mayonda. Ima mtu sura yake ni nguruwe au mtu sura yake ni yonda. Nafikiri mumjua yonda, sijui ndio ile ndio tumbili au yonda, nyani, naam, nyani. Yule bwana akashuka akawaeleza wenzake wale mabwana, kuna mlango wakaufungua, wakiingia wakaiona hali ya mji imebadilika. Sasa mtu yuamwendea yule mwenzake, amshika magoti huku yuwalia, mwingine nyani hasa ankuja yeye ankushika magoti huku yuwalia, mara yule mwingine sura yake ni ya nguruwe, amemwendea mwingine yuwalia. Lakini ndio Mwenyezi Mungu amewabadilisha. Sasa watu hawa ndio wanaoingiliwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, machafu yakizidi mahali, Mwenyezi Mungu akileta adhabu huangamiza watu wote, kisha kufufuliwa, kila mmoja hufufuliwa kwa nia yake. Ina maana kufufuliwa, watu hawafufuliwi sampuli moja. Na mimi hasi maudhui yangu ya kuzungumza kuchafu kuenea mahali, lakini kama kuna sehemu katika hii Mombasa ambayo Mwenyezi Mungu atustiri, akileta adhabu, mimi naona ataanza nayo katika hii Mombasa. Mimi naona ima kama hakuanza na Bamburi ataanza na Mtwapa. Wallahu aalam, ni dhana zangu, ni mwanadamu. Lakini kama hakuanza na Bamburi ataanza na Mtwapa. Hela angalieni ndugu zangu, tembeni hii barabara hii ni pub ngapi mpaka ufike Kiembeni? Hata niseme Kiembeni mpaka ufike Mtambo, tele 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 tele, yani nyingine mpaka zimpakana hivi. Imeonekana haitoshi mpaka tuliletewa moja hapa karibu na msikiti, iko hapa jirani hapa, watu waswali Isha na jamaa kule wala mahewa. Na desturi biashara haiwi nyingi mahali ila wateja ni wengi. Kwa hivyo hii biashara ya ulevi na baa kuwa nyingi zimekithiri Bamburi kwa sababu walevi katika Bamburi ni wengi. Lao ingelikuwa si wengi zingelikuwa zimpungua, kwa sababu kama mtu amfungua biashara yualipa mlango renti, halafu hapati customer, si ataufunga ule mlango? Lakini watu mpaka kupanua na kujenga na kutengeza na kupamba, tafsiri yake wanwaji wengi. Ala kulli hal, maudhui yetu ni namna watu watakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Watu hawatofufuliwa kwa sampuli moja, kila mmoja atafufuliwa sampuli yake. Kwa ufupi, namna ulivyokufa ndivyo namna utakavyofufuliwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya hadithi zake asema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la yuklamu ahadun fi sabilillah, hajeruhiwi mtu yoyote katika jihadi, illa jaa yauma alqiyamati wa jurhuhu yathabu daman. Mtume asema ila mtu huyu siku ya kiyama akija atakuja hali ya kuwa jeraha lake latokwa na damu. Allaunu launu dami, rangi ni ya damu, wal arfu arfu almiski, lakini harufu ni ya miski. Kwa hivyo yoyote ambaye atakufa katika jihad, siku ya kiyama akifufuliwa atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuwatokwa na damu.
Nyinyi mwaiona ni damu, lakini harufu mzuri kuliko harufu ya miski. Hii ni hadithi ya kwanza katika watakaopigana jihadi. Hadithi nyingine katika watakaokufa katika jihadi ni hadithi ya Abdullah ibn Umar alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil jihadi ya Rasulullah, nieleze jihadi nini? Bwana Mtume akamwambia, ya Abdullah, in kutilta sabiran muhtasiban bu'ithta sabiran muhtasiban, ukifa hali ya kuwa wafanya subra, wataka thawabu katika jihadi, utafufuliwa hali ya kuwa wataka subra na wataka thawabu katika jihadi, ndio neno utakapofufuliwa. Wa in kutilta muraiyan, ikiwa utauliwa katika jihadi hali ya kuwa wafanya ria, wawaonyesha watu, Mtume asema mukathiran, hali ya kuwa wataka kuwa na mali nyingi, buithta muraiyan mukathiran, na siku ya kiyama utafufuliwa hali ya kuwa wafanya ria, hali ya kuwa wataka kuwa na mali mengi. Kwa hivyo wale wanaokufa katika jihadi watafufuliwa hali ya kuwa mili yao, viungo vyao vyatoka damu kama namna walivyokufa. Na mfano huu ndugu zangu ni mfano wa mtu ambaye ameuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Kama kuna dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa ni kumwaga damu ya mtu ambaye damu yake haistahiki kuuawa, yani kuua mtu. Mtume katika hadithi yasema sallallahu alaihi wasallam, watu wakifufuka katika kiyama, ikiwa kuna mtu ulimuua hapa duniani, mumeteta, mumetofautiana, ukamuua, Mtume asema yule bwana atatoka kaburini na ilhali pale mahali ulipomkata au ile sehemu uliyemjeruhi itakuwa yatoka damu, mishipa yake vile vile imekatika yatoka damu. Na Mtume asema atakuwa ankushika wewe mkono, yuenda na wewe kwa Mwenyezi Mungu. Akifika amuulize Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, muulize huyu, lima katalani, kwa nini aliniua, kwa kosa gani? Hii ndiyo hali ambayo kwamba watu watafufuliwa nayo siku ya Kiyama. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, Mtume asema, mamata sakrana, yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni mlevi, fa innahu yuayinu malaka almauti sakrana, mpaka yule Israeli atamuona hali ya kuwa ni mlevi. Wa yuayinu munkaran wa nakiran sakrana, Mtume asema na Munkar na Nakir pia bwana huyo atawaona hali ya kuwa ni mlevi ndani ya kaburi. Wa yub'athu yawma alqiyamati sakrana, na siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni mlevi. Ila khandaqin, apelekwa katika shimo, fi wasati jahannam, katikati ya moto wa jahannam, shimo ambalo Mtume asema yusamma sakran, ni shimo la watu ambao ni walevi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza yale mateso na adhabu zilizoko ndani ya shimo kama lile. Kwa hivyo ndugu zangu, yote haya ni mambo muhimu tuyafikirie. Pale tukizungumza katika darasa za nyuma, tukizungumza kwamba kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu apate husnul khatima, afe vizuri, afe mahali pazuri, ni kwa sababu namna utakavyokufa ndivyo namna utakavyofufuliwa. Kuna kijana, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi, tulikuwa tukitaniana sana, kijana Manamba Kisauni kule, alikuwa maskini hamalizi mnazi kila wakati. Wallahi kila nikizungumza naye huniambia, ustadhi, nitahakikisha nimekufa hali ya kuwa ni mlevi. Na namna alivyoahidi ametimiza, amekufa hali ya kuwa ni mlevi, ameharibika vitu vya ndani, amekunwa wakati madaktari wamemzuia, ikawa kunwa kwake kumaliza kunwa na mauti akamchukua. Sasa mtu kama huyu, Bwana Mtume Muhammad yasema maadamu amekufa hali ya kuwa ni mlevi, na malakul mauti atamuona hali ya kuwa ni mlevi, Na akitiwa kaburini Munkar na Nakiri atawaona hali ya kuwa ni mlevi, na siku ya Kiyama akifufuliwa atafufuliwa hali ya kuwa ni mlevi, apelekwe katika shimo la moto wa Jahannam, ambalo hilo shimo ni mahsusi kwa watu waliokuwa ni walevi hapa duniani. Na nafikiri mwajua ndugu zangu ya kwamba biashara ya ulevi baa nyingi hulalamika katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani alhamdulillah kidogo watu waistahi. Watu ambao hawajaoana utaona wakimbilia kuoana kama ambaye ikiwa si Ramadhani madhambi huwa hakuna. Si tuwafanya haya. Watu ambao walikuwa wameweka na kinyumba utaona mbio watafuta maustadhi wawaozeshe, kwa sababu Ramadhani yaja. Walevi hawaendi ba, hawalevi. Lakini Ramadhani ikimalizika na alhamdulillah iko mwisho mwisho. Hii ni kuonyesha ya kwamba katika masala ya ulevi sisi Waislamu tuna namba, na ndiyo maana ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani klabu za pombe hazipati faida ambazo hupata ikiwa ni nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hazipati faida, maana yake si ni wateja wamepungua. Hawa wateja waliopungua ni nani? Si ni Waislamu? Sasa kama namna tunavyozungumza mtu kufa hali ya kuwa ni mlevi, hebu sawirisha mtu ambaye amekufa yuko juu ya mwanamke wa haramu. Mtu amekufa yuko juu ya mwanamke wa haramu, atafufuliwa namna gani? Sawirisha mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ameiba. Yani mtu ameiba haki ya watu, akafukuzwa, akapigwa, na kwa lugha leo mpaka katiwa tairi, amechomwa, amekufa hali ya kuwa ni mwizi. Kwa sura aliyokufia ndiyo sura atakayofufuliwa nayo, kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namna hiyo hiyo ndugu zangu, aliyekufa hali ya kuwa yuko Makka, amekwenda kuhiji, amevaa zile nguo zake za ihram, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mulabbiyan, hali ya kuwa yusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, na hadithi ni maarufu katika vitabu vya hadithi, mmoja katika masahaba alimpanda ngamia wake, ghafla akashoropoka akaanguka. Na watu walikuwa Makka katika mambo ya ihram, katika ile hija ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaanguka juu ya ngamia wake, ngamia akamkanyaga, yule bwana akafa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba, aliwaambia ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na kwa mkunazi. Wakafinuhu fi thawbihi, na mumkafini katika hiyo hiyo nguo yake, zile nguo za ihram, nguo moja nyeupe ya chini, moja sehemu ya juu. Mtume akawaambia masahaba, mumkafini katika hizo hizo nguo zake. Wala tamassuhu bitibin, wala musimpake mafuta mazuri, kwa sababu mtu akiwa katika ihram, katika mambo ambayo ni haramu kwake ni kujipaka mafuta mazuri. Mtume asema maadamu amekufa hali ya kuwa ni muhrim, basi na mafuta mazuri pia musimpake. Kisha Mtume akamwambia wala tukhamiru ra'sahu, wala musimfinike kichwa, msimfinike kichwa, kwa sababu mwanamume akienda kuhiji katika mambo ambayo ni haramu kwake ni kukifinika hichi kichwa. Na ndio mtaona wale watu wakivaa zile nguo za ihramu, hakuna mtu ambaye amevaa kofia, kwa sababu ni haramu. Na mwanamke naye wote utaona sura ziko wazi, hakuna ambaye amevaa ninja, kwa sababu na wao kufinika nyuso zao ni haramu. Mtume awaambia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, muosheni kwa maji na mkunazi, zile zile nguo zake za ihramu mumvishe, ndio kafani yake, na musimpake mafuta mazuri kwa sababu ni muhrim, na musimfinike uso kwa sababu muhrim hafinikwi uso. Kisha Mtume akawaambia fa innahu, hakika huyu bwana Yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, siku ya kiyama akifufuliwa, akitoka ndani ya kaburi yake atatoka hali ya kuwa yasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa nini afufuliwe namna hii? Kwa sababu ndiyo hali ambayo alifarikia nayo. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zote ambazo kama tuizungumza ni namna ya watu watakavyofufuliwa. Ndugu zangu, hatufufuliwi kwa hali moja. Kila mmoja ana hali yake atakayofufuliwa nayo, na kila mmoja hali atakayofufuliwa nayo yategemea na hali aliyokufa nayo. Ikiwa mtu amekufa ndani ya mwezi wa Ramadhani, yuko ndani hakika wenye kuamini na wale wenye kufanya talbia wakita hija, yakhrujuna yawma alqiyamati, watatoka siku ya kiyama, min quburihim, lakini yeye ametoka hali ya kuwa yuadhini. Wayulabbi almulabbi, Mtume asema na yule aliyekufa hali ya kuwa yuwafanya talbia atatoka ndani ya kaburi yake hali ya kuwa yuwafanya talbia. Na hadithi nyinginezo za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zinazo yabainisha masala haya. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam zinazobainisha sampuli za watu kufufuliwa ndani ya makaburi yao ni hadithi iliyomo katika sunani ya al-Imamu an-Nasai, hadithi Mtume alayhi salatu wassalam amzungumza Mtume asema sha'thaa, atatoka ndani ya kaburi hali ya kuwa ni mchafu, ghabaraa, hali ya kuwa ana vumbi, alaiha babun min la'natillah, ana jilbabu kutoka na laana ya Mwenyezi Mungu, wa dir'un min narin, na ana dir'i kutoka na moto. Mtume asema yaduha ala ra'siha, mkono wake utakuwa juu ya kichwa, yuwasema ya wailah ya wailah. Hii ni katika hali za watu ambao kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama wenye kuomboleza. Tumalize na watu wawili ndugu zangu Waislamu. Tumalize na mwenye kula riba. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Wale wanaokula riba wakisimama kutoka ndani ya makaburi yao watatoka kama watu wenye maradhi ya kifafa. Yatakhabbathu ash-shaytanu min almassi, atatoka kama mtu ambaye shaitani wamshika mereka, min almassi, kutokamana na masi. Masi ni ile mtu kupatwa na majini akawa amepandisha kifafa. Wanaokula riba watatolewa katika hali kama hii. Huu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, kumalizia mazungumzo yetu, ni kufufuliwa kwa mtu aliyeficha ghanima. Waislamu wamekwenda katika jihadi, wakapigana, wakapata ghanima. Desturi ya ghanima hupelekwa kwa kiongozi, kisha kiongozi akagawanya ile ghanima. Na kuna namna ya kugawanya kama ilivyokuja katika Qur'ani na kama ilivyokuja katika vitabu vya fiqh, mtu akisoma atakwenda kupata. Kuna mwenye kupigana kwa farasi, yani kuna tofauti yule ambaye wakati yuwapigana alitumia farasi na yule ambaye wakati yuwapigana alikuwa yuwatembea kwa miguu yake. Kuna tofauti katika kugawanywa ghanima. Sasa Mwenyezi Mungu asema, waman yaghlul yati bima ghalla yawma alqiyama, atakayeficha ghanima siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ile ghanima aliyoificha ameibeba, yuwakimbia nayo, yuenda nayo katika mahsharul qiyama. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, tusichukue muda mwingi, lakini kwa ufupi, siku ya kufufuliwa watu hawafufuliwi kwa hali moja. Kila mmoja ana sampuli yake atakayofufuliwa nayo. Kuna watakaofufuliwa wazinifu, kuna watakaowafufuliwa wako ndani ya swala, mtu amefunga swala mauti amempata hapo hapo, atafufuliwa hali ya kuwa yuko ndani ya swala. Kuna watu wamesujudu, ile sijda mtu akienda moja kwa moja Israeli akatoa roho, atatoka ndani ya kaburi hali ya kuwa amesujudu. Kuna watu ambao kwamba wamekufa katika jihad, watatoka ndani ya makaburi hali ya kuwa wako katika kutokwa na damu kwa sababu ya jihadi. Na kuna watu ambao wamekufa katika sehemu za matatizo, sehemu chafu chafu, kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na wao watafufuliwa katika hali kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, namalizia na yale ambayo nayazungumza kila siku. Ndugu zangu Waislamu, watu wema walikuwa wakiomba husnul khatima. Watu wema waliotangulia walikuwa wakiomba, hawangojei kupewa. Walikuwa wakiomba, ya Rabbi, ikifika siku yangu ya mwisho nipe mwisho mzuri. Mwisho mzuri maana yake nife mahali pazuri. Mwisho mzuri maana yake nife hali ya kuwa nasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuna amali kumliko Nabii Yusuf sisi. Nabii Yusuf ni mtume. Mtume Muhammad aliulizwa nani mtu bora? Mtume akasema Nabii Yusuf. Akaulizwa kwa nini? Asema kwa sababu yeye mwenyewe ni mtume, babake ni mtume, babu yake ni mtume, ami yake ni mtume. Nabii Yusuf babake ni Nabii Yaqub, yeye mwenyewe ni mtume. Babake Nabii Yaqubu ni mtume. Nabii Yaqubu ni mtoto wa Nabii Ibrahim, ni mtoto wa Nabii Ishaqa. Nabii Ishaqa ni mtume. Nabii Ishaqa ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu nani? Ni mtume. Yani angalia, baba ni mtu, kuanzia babu kisha uje babu Uje baba uje mpaka mtoto, vizazi vinne wote mitume. Nabii Ishaqa ni ammi yake, ni babu yake, kwa sababu ndugu ya Nabii Ismail ni mtumi. Nabii Ismail sio Nabii Ismail ni ammi yake, kadhalika ni mtumi. Mtume asema Nabii Yusuf ndiye mtukufu zaidi. Lakini Nabii Yusuf baada ya kuona sasa ametawali mambo yote ya Misri, ameyaweka sawa, akiangalia umri wake auona umeenda, aliinua mikono akasema, Rabbi ataitani, Rabbi umenipa katika ufalme, fatira samawati wal ardhi, wewe ndiye mwenye kuumba mbingu na ardhi, tawaffani musliman. Ni mtume yuwaomba, tawaffani musliman, niondoshe duniani hali ya kuwa mimi ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na nikisha kuondoka duniani hali ya kuwa ni Muislamu nikutanishe na watu wema. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu atuondoshe duniani hali ya kuwa ni Waislamu, na tukienda huko tuendako huko, hiyo safari ambayo tungojea, Mwenyezi Mungu atuchanganye na watu wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.